Lengo la kozi hii ni kupromoti mkoa wetu wa Morogoro kuhusiana na mpira wetu wa netball. Mkoa wa Morogoro kihistoria ni mkoa ambao ulikuwa unafanya vizuri sana katika mashindano ya netball taifa, lakini hapo katikati tukapotea. Kwa hiyo tumekaa tukaona, tukaweka mikakati thabiti ya jinsi ya kupromoti mchezo huu katika mkoa wetu wa Morogoro, na ndio maana tumefanya kozi hii ya awali katika mkoa wetu wa Morogoro. Lengo letu kuona mkoa wa Morogoro ukirudisha hadhi ya zamani, imerudi katika hadhi ya zamani, irudi katika hali ya sasa, kwa sababu sasa hivi michezo yetu katika upande wa netiboli imekuwa duni kabisa. Kwa hiyo tumeona tuwalete hao walimu wa sekondari, walimu wa shule za msingi, wawakilishi wa vyuo vya ualimu, wawakilishi wa vyuo vikuu, lakini wawakilishi wa vilabu mbalimbali vya netball wapate ujuzi zaidi na stadi thabiti za mchezo husika. Tunashukuru tumepata mkufunzi wa taifa, mkufunzi ambaye anategemewa na taifa letu la Tanzania, Mr. Kim, ndo ambaye anatrain wanamichezo hao ambao mnawaona. Kwa hiyo imani yetu kubwa, watakapotoka mahali hapa watakwenda kufundisha kwa weledi mzuri mchezo wetu wa netiboli, na hatimaye mchezo wetu wa netiboli utaturudisha katika level ile ambayo tulikuwa nayo. Kilichotusukuma tumeona baada ndani ya miaka 2 kwenye mashindano ya UMISETA UMITASHUMTA hatukufanya vizuri, wakati hapo awali tulikuwa tunachukua sifa sisi mkoa wa Morogoro tulikuwa tunaongoza kwa netiboli. Kwa hiyo tukasukuma kutokana na hali hii iliyokuwa nashusha mchezo wa netiboli, tukaona tuna kila sababu ya kuwaita wakufunzi wenye weledi wawafundishe walimu wetu, wawafundishe wadau wetu, wawafundishe wachezaji wetu kucheza mchezo wa netiboli kwa kufuata sheria, taratibu.
Mafunzo haya matarajio ni makubwa sana kwa ajili ya kwenda kufundisha wanamichezo hasa mchezo huu wa netball hususan kule mashuleni, kwa sababu kule ndiko kuliko na rasilimali watu walio wengi, na ndio maana halmashauri zote karibu zote 9 za mkoa wa Morogoro zimeleta washiriki. Lengo ni nini? Lengo ni tutakaporudi, ina maana tukatumike kwa ajili ya kuandaa timu na si kusimamia mazoezi, bali kwenda kufundisha mpira wa netball katika maeneo yetu tunayotoka. Na mwisho, kila halmashauri iweze kuwa na wajuzi wengi na kuwa na wachezaji wengi ambao kupitia mawilaya mbalimbali tutakuja kuunda timu ya mkoa, na ambaye ni timu ya mkoa itakayokuwa na mvuto, itakayokuwa na ushindani, itakayokuwa bora kulingana na kila mahala netball inachezwa.
Kwa kupitia mafunzo haya ninaamini tutaenda kufanya kitu kizuri kwa ajili ya mkoa wetu, lakini pia mimi katika halmashauri yangu nitayaishi mafunzo haya kwa kusimamia sheria mpya. Tunaamini kupitia mafunzo haya kuna sheria mpya ambazo zipo. Kupitia mafunzo haya nitayaishi mafunzo haya kwanza kwa kwenda kuwasaidia walimu wenzangu ambao wameshindwa kufika mahali hapa, lakini vile vile kupitia mafunzo haya itakuwa ni chachu nzuri ya kwenda kuandaa timu nzuri na timu bora ambazo zitakuja kushindana iza kwenye UMITASHUMTA au kwenye UMISETA. Lakini vile vile kupitia mafunzo haya itakuwa ni chachu nzuri sisi ya kwenda kuandaa timu kama ambavyo kiongozi awali ametangulia kueleza kwamba hapo baadaye timu mbalimbali kutoka halmashauri mbalimbali zitajumuika hapa mkoani kwa ajili ya kutengeneza timu ya nini? Timu ya mkoa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya naamini nafasi niliyoipata mimi nitaenda kuitendea haki huko ninakoenda ili na mimi niweze kuileta timu ambayo ni sahihi.